Na mwana.
Mheshimiwa Samia ambaye amezungumza katika kilele cha sherehe ya Kizimkazi Day katika viwanja vya Kizimkazi Mkunguni, amesema endapo wakianzisha miradi ya kimaendeleo kwa kuzingatia ilani ya CCM itarahisisha upatikanaji wa maendeleo ya wananchi kwa haraka.
Ndugu zangu, taifa na jamii yoyote thamani yake hujulikana na kujitangaza katika ngazi zote, iwe kitaifa, kimataifa, lakini hata kwa ngazi zetu za ndani, mikoa na wilaya na hata kijiji. Lakini nataka niseme leo hii nilikuja na wahisani wetu DSTV na SportPesa ambao walitusaidia ujenzi wa nyumba mbili zile, nyumba moja ya walimu na nyumba moja ni nyumba mbili kwa nne, moja ya walimu, moja ya madaktari. Sasa kupitia ufadhili wa aina hii ndipo tutakapoweza kufanya maendeleo yetu
Amesema lengo la kuanzishwa sherehe hiyo ni kuendeleza umoja na mshikamano uliopo kwa wananchi wa kijiji hicho, sambamba na kushawishi wananchi kushiriki katika miradi ya maendeleo inayoanzishwa kijijini hapo kwa pamoja na kuiunga mkono serikali katika kuwafikishia maendeleo. Mheshimiwa Samia amewashukuru wafadhili waliochangia ujenzi wa nyumba za daktari na walimu, kwani itaondoshea matatizo katika kijiji hicho katika sekta mbalimbali.
zaidi. Kwani washukuru sana halmashauri ya wilaya ya Kusini sana sana sana, na naomba muweke uaminifu huo mlionao, muendelee nao, utaratibu mlionao pale ndani ya halmashauri uendelee, uadilifu na uchapakazi pia uendelee. Ndugu zangu, nimesema changamoto ni nyingi na kupanga ni kuchagua. Kwa nitakaa na kamati tupange na tuchague lipi la kwanza, lipi lingine, lakini niwaombe sana na nyinyi huku kuwa makini katika kutekeleza miradi yetu, na naomba sana basi tutakapopanga miradi yetu, kwa sababu chochote tunachokifanya ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa
Wafadhili wa miradi ya kijiji hicho wamesema wamevutiwa na maendeleo yanayoendelea katika kijiji hicho, huku wakiwaomba wadau wengine kusaidia kwa faida ya watu wa Zanzibar.
Particularly kumshukuru mkurugenzi wa wilaya Kasimu Mtoro. Tangu tumetambulishwa na mheshimiwa mgeni rasmi, hatujawahi tunafanya miradi hii na watu wengi, lakini ule weledi, juhudi na professionalism aliyoonyesha kwa kweli imetutia moyo na tunaahidi kuendelea kushirikiana naye.
Sisi tukaona kwamba tujitolee kuja kuwasaidia wananchi wenzetu wa Tanzania, kwa sababu kama tunavyofahamu mtu ni afya, na mnapokuwa na hospitali ambayo madaktari hawapatikani muda wote ni matatizo, ni changamoto. Hivyo tulichokifanya kusema kweli ni kuirudisha ile nyumba kuwa nyumba ya kisasa kabisa. Kama tulivyoiona, ni nyumba ambayo imetugharimu zaidi ya milioni 84 katika kuikarabati. Lakini tunachofurahi ni kwamba tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkurugenzi wa eneo hili, lakini hata makandarasi ambao walituahidi wangeweza kutekeleza kazi hii kwa muda wa miezi 6, ni kweli wametumia miezi 6 kuweza kuikamilisha.
Naye mkuu wa mkoa Kusini Unguja Hassan Khatibu amesema ameahidi kuziendeleza sherehe hizo ikiwa sambamba na kuwapongeza wananchi kusherehekea siku hiyo.
Tuhakikishe kwa umoja wetu watu wa Kizimkazi, umoja wetu watu wa Kusini, umoja wetu wa Zanzibari, umoja wetu wa Tanzania unakuwa na manufaa kwa watu wote na maslahi ya nchi yetu. Kwa hivyo maneno uliotuambia ni makubwa na yana thamani kubwa kwetu sisi. Lakini vile vile tukubali kwamba haya yanayofanya mama nayo tuyaunge mkono. Mama leo katuletea mama ngapi? Kaenda kufungua hospitali, jengo la ofisi ya sheha, ambayo nakuthibitisha mheshimiwa, kwa Zanzibar nzima, kwa Zanzibar yetu hii ndio ofisi ya kwanza kuundwa katika ofisi ya sheha. Kwa hivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa Dr. Shein imetamka kwamba ataajiri makatibu na kujenga ofisi za sheha. Sisi tumeshaanza kusini.
Mapema Mama Samia alikagua jengo la ofisi ya Sheha wa Shehia Kizimkazi, nyumba za daktari na nyumba za walimu. Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed wa ZBC.